Na kinara wa chama cha Narc Kenya Martha Karua amezindua mabadiliko ya chama hicho ambacho kimepewa jina jipya la People Liberation Party, yani PLP, atakachotumia katika uchaguzi wa mwaka 2027. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, Jimmy Wanjigi wa Safina Party na wengineo. Kauli zao zikisheheni azma ya kumtimua afisini Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Members of Parliament to remember that it's not Kasongo who has put them in the place they are. They are there courtesy of the people of Kenya. Hii si ile wakati tulikuwa tukisema mtukufu rais. Mtukufu sasa ni mwananchi Mkenya. So let us work for Kenyans with seriousness, with commitment, with dedication. Anybody earning a salary, you are earning it courtesy of the sweat of your brothers and sisters from Kenya. If you don't work for them, you're stealing from them because you are receiving money for work not done. Nikienda kufupisha sana, nasema mbona rangi inakaa kama ya mwingine? Haikai kama ya mwingine. Hakuna mtu Kenya ako na purple, lilac. Lilac ni ile lighter purple na white. Hizo zikiunganishwa tatu, we are unique, nobody else. Look at that building with purple, lilac and white. Tell me whether anybody else has that. These are our colors. Hakuna mtu anaweza own a single color together. That combination is unique to the People's Liberation Party. Na wewe ujue hata wardrobe yako ukikaa miaka unarebesha, pengine umenona, pengine umekonda. We needed to renew ourselves as we renew our commitment to the people of Kenya. Our biggest commitment is to ensure Kenya is under the rule of law. Kenya fights corruption with whatever other knowledge you have.
Naam.